Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine na kualika katika jambo adhimu na adimu mno ambalo litakuzindua wewe kijana, wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia katika sala hili. Huenda hapo ulipo umegubikwa na mawazo ambayo huenda hujapatikana ufumbuzi wake ama kuweza kuchambuliwa. Hakika unaweza ukajikuta haujui wapi unashika, lakini kuwa tayari ili kuweza kuiacha akili yako huru, lakini pia kupambanua katika yale ambayo yanayosemwa. Nipo na Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na lengo kubwa la kutaka kwenda kutazama miongoni mwa viongozi wanaosema kauli za dini, lakini pia na viongozi wanaosema kauli za dini, ili sasa kila mmoja utapata kujua ni kiongozi gani ambaye yeye amesema kauli ya dini, lakini pia ni viongozi gani ambao wao wanasema kauli za dini. Maanake hawa ni watu wawili tofauti. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuangazia wawili hawa, nani ambaye anapaswa jamii iweze kushikamana naye ili kujenga taifa letu, kujenga nchi yetu, lakini pia kuendeleza amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania. Muda huu ni salamu Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hiyo hali gani bwana?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bila shaka mmemsikia Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali akiwa na hari na afya bora kabisa, na moja kwa moja bila kupepesa maneno, twende tukatazame miongoni mwa viongozi waliozungumza kauli za dini. Taka twende hapa tukamsikilize huyu bwana mkubwa ambaye ni kiongozi aliyesema kauli za dini, dini kuhusiana na namna ambavyo taifa letu lilipo sasa na ifigisu ambazo zinazoendelea, lakini pia na haya mahamasisho ambayo yanayofanywa ili upate kujua, je, yeye kiongozi huyu kametumia kauli gani ya dini ambayo kwako wewe ushikamane nayo ili kuendelea kuijenga Tanzania yetu moja.
Sah.
Twende tukamsikilize muda huu.
Mitandao inawachochea vijana. Mahali salama pa kupumzikia ni wapi? Kwa kawaida ni nyumbani. Ninatoa wito kwa wazazi, kwa vijana kwamba tumeelezwa kwamba siku ya tarehe 9 ni ya mapumziko. Tupumzikie wapi? Hatutoi wito wa kupumzikia barabarani, maana unaweza ukapumzika barabarani ukaamua kutembea. Na upumzike wapi?
Kwa shekhe, nadhani umemsikia huyu bwana, nataka hapo utie nyama katika yale ambayo amejaribu kuyagusia.
Sah. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, miongoni mwa kauli bora sana za dini ni hii kauli ilozungumzwa na askofu huyu.
Ya Allah.
Huyu mwamba kaeleza kauli za dini, kwa sababu kauli ya dini inawahitaji watu wawe na sakina na utulivu, lakini kadhalika inawahitaji watu wawe na amani, lakini kadhalika wasiwe ni watu wavurugaji wa amani.
Ala.
Ndio maana unamuona askofu aliyozungumza maneno safi kabisa ya dini ambayo inahitaji wewe mwanadini uyashike maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Anasema tarehe 9 watu wamehamasishwa ya kwamba iwe ni siku ya maandamano.
Tangazia.
Hii kauli ambayo aliyoisema askofu huyu, hii ni kauli ya dini, kwa sababu kauli ya dini inawataka watu wawe watulivu, inawataka watu wadumishe amani. Hiyo ndiyo kauli ya dini.
Ala.
Sasa mwamba huyu kazungumza kauli ya dini ambayo wewe kama ni mwanadini inatakiwa ushike sana kauli hii, kwa kuwa kauli hii ni kauli ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza, amesema wazi kabisa mnamo tarehe 9 Desemba watu wanahamasishwa sana, hasa vijana, kwa maana waingie katika maandamano. Lakini yeye akasema sehemu salama yenye utulivu, lakini kadhalika sehemu salama yenye kutengeneza amani ya taifa na nchi kwa ujumla ni watu kubaki Majumbani kwao. Hii ni kauli ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwanadini anasema kauli hizi bwana. Na mwanadini baada ya kusema kauli hizi, basi wewe kama ni mfuasi wa dini, fata kauli ya askofu huyu. Huyu ndio kasema kauli ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nimemwona kuna ndugu yangu mmoja kipenzi changu sana, shekhe wangu huyu, ambaye pia naye kazungumza kauli ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Kwa kuhubiri amani ndiyo kuhubiri dini yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu tumsikilize kidogo shekhe wangu huyu, msikilize maneno yake.
Hatulipwi bahasha kutetea amani ya nchi yetu, bali wengine ndio wanalipwa mirungura ya fedha kuiharibu nchi yao. Sio sisi ambao tunapokea maelekezo kutoka nje ya kudhoofisha serikali yetu. Yawezekana kabisa kizazi hiki kipya hakifahamu historia hiyo. Hawajui historia ya Waislamu kushirikiana na Nyerere ambaye hakuwa Muislamu kupigania uhuru, kuitafuta haki ya kujitawala, wakitumia midomo yao na ibada za kumwomba Mungu. Waislamu hao zama hizo, wengine wengi wakiwa vijana tena matajiri, hawakutumia nguvu, fujo na vurugu za kuchoma moto mali za wakoloni, bali walidai haki ya uhuru kwa njia za amani na dua na subra. Tunaomba vijana wa nchi hii wasiingizwe katika mkumbo wa madai ya haki yakipigiwa zumari kwa sauti kubwa na baadhi ya vyama vya upinzani wanaojiita wanaharakati na baadhi ya taasisi za kidini.
Na amezungumza kauli ya dini. Basi na wewe kama ni Muislamu ambaye ni mwanadini, unaifata vizuri dini yako, fata kauli ya kiongozi huyu wa dini ambaye amezungumza maneno ya dini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa watu inabidi wabainishe na waweze kufahamu na kuchanganua ni kiongozi gani wa dini anaongea kauli ya dini na ni kiongozi gani wa dini anaongea kauli ya dili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa nafikiri tungeenda sasa upande wa pili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ili tuangalie sasa hizo kauli za dili zinakuwaje, ili vijana wasijikute wanaingia katika mtego, hasa vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania kwa ujumla, wasijikute wanaingia katika mitego ya dili. Yani wao wanafanywa mitaji isiyojitambua, alafu wanapigiwa hela bila wao wenyewe kujitambua. Isiwe hivyo. Tafakari vizuri kuwa ni mtu ambaye una bawabu, na hasa kijana wa Kiislamu apelekwi pelekwi bana hivi vitu ovyo ovyo hivi, la
Bwana, Bwana, natakiwa kijana ambaye mwenzangu kama mimi namna nilivyo, na ukiwa kijana kwanza kabisa kufanya tukio unatafakari, unalipatia majibu yaliyokuwa sahihi, kisha ndo unaliendea moja kwa moja kwa lugha nyepesi. Usikubali kuwa bidhaa unayempatia mtu mahitaji anayotaka yeye kupitia wewe bila kupata chochote ambacho huenda unaingia kwenye madhara wewe, kwake ni sherehe na kuendelea kukuhamasisha uingie katika jambo ambalo bila shaka ni madhara tu kwako na hakuna faida nyingine ya aina yoyote ile.
yoyote.
Kwa hivyo zinduka, amka, achana kabisa na maneno ya viongozi ambao wamekaa katika kauli za dili. Hapa nataka tuende tukatazame. Shekhe, jana nimejaribu kupita kwangu, nakutana na miongoni mwa viongozi wenye kauli za dili. Kwa sababu miongoni mwayo nataka tumsikie huyu bwana huyu mwenyekiti, anajiita mwenyekiti wa TEC.
Sah. Mwenyekiti wa TEC.
Jana bwana, katika tafuta zangu nimekutana na klipu yake na ziko nyingi, lakini klipu hii hapa tuisikilize kidogo.
Angalia, watu walikuwa wameamua kukaa ndani, wakawa wanafuatwa tarehe 31, 30 wanapigwa risasi. Sasa ilikuwa na maana gani kuambia watu wakae ndani alafu mauaji yanaendelea? Tumejilea vibaya kutokana na yaliyofanywa ndani ya miaka miwili mitatu iliyopita juu ya kuteka na kupoteza watu. Watu wanaongea, wanalalamika, hawasikilizwi. Na wanaotekwa nao watu wamepoteza ndugu zao, zaidi ya watu wamepotea karibu sijui wangapi, vyombo vya habari vinavyoongea hivyo. Hawasikilizwi. Sasa uhai uko hatarini, uhai uko hatarini. Kwa hiyo yaliyotokea tarehe 29 ilikuwa ni ishara ya nchi yetu imefika wapi, iko wapi, na tusipokiri hatuwezi kusamehewa. Na anayesamehe hapa ni mwananchi Mtanzania, sio mtu mwingine. Wanaosamehe ni wananchi wa Tanzania. Anayepaswa kuomba msamaha ni mwananchi Mtanzania. Huyu mnyonge ambaye unadhani hana maana, huyo usipomuomba msamaha itakugharimu tu, maisha yote itakugharimu.
Hata kama ni miaka 100 ijayo itatugharimu tu. So mtu kama anakaa na kinyongo, ana mahuzuni, ni kama Mungu usipomuomba msamaha katika kumkosea, utaenda motoni tu, utakaa uishi na yeye milele, utakaa ambako yeye hayupo, na huko ndio watu tunaita moto.
Nadhani shekhe tumemsikia.
Sahi.
Sasa hii clip mimi imenishtua kidogo. Sasa nataka tupate utie nyama hapa kutokana na maneno yake haya aliyoyazungumza yeye hapa.
Sahihi. Sahihi.
Yameweka katika mtazamo gani? Dili au dini?
Kwanza mimi niseme kiongozi kama huyu ni kiongozi wa dili na sio kiongozi wa dini. Kwa hiyo hapa naomba mtafakari vizuri ndugu zangu. Huyu yupo katika dili. Kauli zote anazozizungumza yeye ni kauli za kisiasa, ishara ya kwamba kuna mzigo umepenyezwa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ambalo viongozi wa staili hizi mara kadhaa huwa wanayafanya haya ili serikali pia iwape pesa. Yaani maana yake sasa hizi ni kauli za dini na sio kauli za dini. Tutakwenda kumwangalia ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Ilunga, alivyowaumbua hawa watu wa staili hizi, zile mbinu zao wanazotumia katika taifa hili. Kama kijana wa Kiislamu, amka na uzinduke haraka sana. Hebu msikilize hapa Sheikh Ilunga katika namna alivyokuwa akizindua jamii ya Kiislamu ijue matukio ya dili za namna hii anayosema huyu askofu. Si bahati mbaya, ni kwa sababu wanataka. Sasa we kijana wa Kiislamu usishabikie shabikie, au we kijana ambaye ni Mtanzania usishabikie shabikie bila kufahamu kinachoendelea. Hebu tuende tumsikize Sheikh Ilunga hapa anasemaje.
Haitawaliki. Na maaskofu kule Arusha na wao wakasimama, maaskofu na wao wakasema tutahakikisha nchi hii haitawaliki. Jiulize, wana nguvu gani ya kufanya nchi hii isitawalike? Wana nguvu gani? Nguvu wanayojivunia ndo hii nimekuambia. Wana hakika askofu atawaambia Wakristo wote katika nchi hii kanisani, gomeni, acheni kufanya kazi, na nchi yote itafanya nini? Itastop. Si umenielewa bana? Na ndivyo alivyofanya. Baada ya uchaguzi kikazuka chama na maandamano, tutaandamana nchi nzima, maandamano yakaanza. Waislamu wa Rufiji mnakumbuka? Nchi hii yakaanza maandamano, Mwanza yakatikisa, Musoma yakatikisa, maandamano ya chama cha maandamano na kususa. Hawa wanaandamana, wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam wanagoma. Haijaisha, wanafunzi wa UDOM wanagoma. Mgomo haujaisha, wafanyakazi wanataka nyongeza za mshahara wamegoma. Haujaisha, wafanyakazi wa railway wamegoma. Nchi yote ikawa maandamano, migomo, haitawaliki. Mheshimiwa Kikwete akashindwa kuidhibiti nchi, na magenge ya kwenye kahawa yalijua ndani ya miezi mitatu serikali inapinduliwa. Mnakumbuka? Serikali inapinduliwa, mgomo, maandamano, migomo, maandamano, migomo, nchi kweli ikawa haitawaliki. Ghafla, nisikilizeni, ghafla nchi ikatulia, sasa ikawa inatawalika. Leo mnasikia maandamano, maandamano hamna. Mnaelewa alichofanya Kikwete? Mnaelewa? Sasa nisikilizeni, kwa nini nchi imetulia? Kikwete bwana aliona hamna namna, bila kuwahonga maaskofu, kuwahonga mapadiri, kweli hawezi kutawala na atapinduliwa. Na Wakristo walikuwa wanaandaa bungeni wapige kura ya kukosa imani na rais. Kikwete akaliona hilo, mfumo Kristo utampindua, atakosa madaraka. Alichofanya rais wetu ni kuwapa maaskofu rushwa.
Rushwa, wanyamaze, wamwache atawale. Rushwa. Mwaka 2009 aliwapa rushwa ya bilioni, sio bilioni 45 aliwapa maaskofu. Sasa ukisema haya, si hapa mashushushu wananisikia? Unaweza kwenda mahakamani kama huna hakika, wanakupeleka mahakamani. Kwa hiyo sikudanganyeni, wote mashushushu wanaelewa haya nayosema ni kweli. Maaskofu wakahongwa bilioni 45 mwaka 2009. Alivyowahonga maaskofu wakakiambia chama chao, jamani, kisha leta hela, tulieni, tulieni. Maandamano hamna, migomo hamna, askofu kashika mshiko. Mwaka 2010 Kikwete akatoa tena bilioni 54 akawahonga maaskofu. Maaskofu kimya. Leo husikii maandamano, husikii cha Dr. Balaa wala Dr. Slaa, husikii, kwa sababu mapadri wanapata mshiko maaskofu. 2010 bilioni 54. Mwaka huu tuko mwezi wa 9 sasa, mwaka haujaisha, Kikwete amekwisha wahonga maaskofu bilioni 61.9. Amewahonga bilioni 61.9. Kwa hiyo maaskofu bwana wanakula kuku kwa mrija, hawaleti fujo. Siku wakinyonya mrija utamu hauji, wanamwambia Dr. Slaa, ingia kazini, utaona migomo, maandamano, migomo, maandamano, mpaka apeleke hela. Anaongoza kwa kutishwa na maaskofu. Umeelewa eh? Na bunge la juzi aliwaahidi kuwaongezea pesa.
Allahu akbar! Ikiwa mpaka hapo bado hujazinduka na kujua kama huyu ambaye anajiita ni mwenyekiti wa TEC yupo katika dili, basi tena wewe utakuwa ni mtu wa hali ya namna gani? Ndugu zangu, Tanzania ni nchi yetu sote. Angalia asilimia 99.999 ya Waislamu na viongozi wa dini ya Kiislamu wao wanahubiri sana ipatikane amani katika nchi yetu, kwa kuwa hao ndio ambao waliopigania uhuru na ndio wanajua uchungu wa nchi ya Tanzania. Lakini wakati huo hawa mabwana hawa wa kauli za dili hawa, wakati Waislamu wanapambania katika kutafuta uhuru wa Tanzania, hawa walikuwa pembeni kabisa, wao wanashirikiana na mkoloni kuwapiga vita Waislamu wanaotafuta uhuru wa nchi hii. Sasa uhuru umepatikana kwa kuwa wao si walioshiriki katika kuutafuta. Maana yake sasa wao wanachokifanya ni kuja kuuvuruga ule uhuru ambao ulokuwepo. Wao ni tabu katika kulifanya hilo. Amkeni vijana, hii ni hatari na tunakoelekea ni pabaya sana kama hamtafungua akili zenu katika hali za namna hii.
Na hapo Sheikh, kabla ya kuelekea tamati, kuna namna ambavyo watu wamejaribu kumezeshwa fikra mgando.
Tayib, naam.
Viongozi wanaozungumzia amani, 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 bahati mbaya sana inatengenezwa fikra imegeuzwa kwamba wanasema hawa ni machawa wa serikali. Hii pia imekaaje hapa?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, yani hili ni genge ambalo lilishaandaliwa kufanya matukio ya namna hiyo.
Ya Allah.
Yani kwa maana kuwaita wale viongozi wanaohamasisha amani, kuwaita ni chawa wa serikali, basi ndio hivyo hivyo vuta upande wa pili wale ambao wanaohamasisha vurugu na uvunjifu wa amani, nao ni machawa wa mashirika ya nje, wamelipwa mapesa mengi kabisa, tena wameanza kutolea nasiri wao kwa wao, kwa maana wamelipwa mabilioni, yani kuna bilioni 5 imetolewa kwa ajili ya watu wachafue amani ya nchi ya Tanzania.
Na ni makusudi.
Hii si hatari? Kwa hiyo ukiona viongozi wanaojiita ni viongozi wa dini wana kauli kama hizi, jua katika yale mabilioni inawezekana Na wao wakawa wanahusika katika hilo. Ndio maana wanakuwa na kauli za ajabu ajabu za kuvunja amani. Alafu kinachoshangaza sasa, yani mtu anaacha kutazama tukio lilopelekea watu kuuawa, yeye anakwenda kutazama watu wameuawa. Ndio, lakini waliuawa kwa sababu gani?
Babu gani?
Likulli shay'in sababun, kila kitu lazima kina mzizi wa sababu yake.
Asaba
Wewe hautazami huu mzizi kwa sababu wewe ndio uloandaa hiyo taratibu. Unakwenda kutazama pale unapoangukia, sio unatazama pale ulipojikwaa.
Jukwaa.
Hii ni tatizo sana. Alafu cha ajabu, kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu, nimemuona juzi Sheikh Nurdin Kishki, naye kaongea kwa ufasaha sana. Vijana tena ndio wa Kiislamu wanakuwa mstari wa mbele kuanza kutukana. Msikilize Sheikh Nurdin Kishki hapa kauli yake namna anavyosema.
Nyinyi mnasikika baadhi yenu mpaka mnatukana mashekhe. Subhanallah. Mnaingizwa kwenye mkumbo sasa. Shekhe akisimama akazungumza jambo kwa ufahamu wake juu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume, kaenda kinyume na wewe, shehe ubwabwa, mnafiki. Hatuna mashehe sisi siku hizi, na mimi nasema na sisi hatuna waumini siku hizi. Hivyo shehe kumuona Mgalatia akimtukana kiongozi wake wa dini, nyinyi mnatukana mpaka mufti mnamtukana. Tunaona kwenye komenti zenu. Mtume kamkana mtu anayemvunjia heshima shekhe. Kama mtume amekukana babu, unaenda wapi wewe siku ya Kiyama? Hebu niambie, unaenda wapi babu wewe? Wapi babu?
Kauli sahihi kabisa hii.
Safi kabisa.
Wewe kama kijana wa Kiislamu unatumika. Kwa hiyo kuwa makini katika masala haya.
Haya,
Amani kwanza, haki tutaitafuta baadaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuipata haki pasipokuwa na amani, Na hiyo haki yenyewe inayosemwa ni uongo vile vile, kwa sababu haki kinachokusudiwa lazima kupatikane uadilifu.
amani. Sahihi.
So akiuawa mtu katika dini yako wewe ndo wakati huo ndo inatafutwa haki. Akiuawa ambaye nje ya dini yako sawa kabisa, haitafuti haki wakati huo, ni sawa kama vile kauawa nyenyere tu, alafu unasema wewe mwana haki. Kwa hiyo kuweni makini sana na hawa viongozi wa dini, kwa sababu kiongozi wa dini kauli yake unaona ni za kujenga, na kiongozi wa dini kauli zake unaona ni za kubomoa. Sasa akili kumkichwa, ukilemaa umeachwa feri.
Unaachwa feli. E bwana, akili kumkichwa, ukilemaa unaachwa feli ni maneno ambayo yanakutaka wewe hapo ulipo kijana mwenzangu, kwa sababu ukimsikia huyo kiongozi wa dini anahamasisha vijana, vijana, vijana. Kijana usitumike hovyo, kijana usikubali kutumika kwa maslahi ya watu binafsi.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nikimalizia hapa nimekumbuka pia jambo eti kweli kijana wa Kitanzania mwenye akili timamu unaweza ukahamasishwa maandamano na mtu mmoja, yani kidadadada hivi kihuni kihuni tu hivi, kipo tena kipo huko Marekani huko, alafu kina kuhamasisha wewe uingie mtaani ukavunjwe miguu uharibikiwe, alafu chenyewe kinavuta hela na wewe umekaa hapo eti nataka haki.
Kipuzi mara Japani,
Subhanallah. Kweli wewe kijana kabisa wa Kiislamu au kijana wa Kitanzania upo nchini hapa, una akili timamu, unahamasishwa na mtu mmoja mpuuzi tu malaya malaya hivi, alafu huyo malaya malaya na kuhamasisha tena wewe unaingia kabisa mtaani kwa kuhamasishwa na malaya.
wewe ndio upo nchini unahamasisha na mtu mpuuzi.
Basi wewe akili yako ndogo sana. Kweli. Haya, kuna lingine lina mdomo mkubwa unataka kuenea katika uso mzima, lenye kazi yake ni matusi tu, hana chochote cha maana. Hivi kweli ndio maadili hayo kweli? We kijana wa Kitanzania kweli ni maadili hayo? We kazi ni matusi tu, matusi ya nguoni, kama vile hakuzaliwa huyu, hana wazazi. Hata tuseme kweli kakosewa na hao watu wanaowatukana, ndio vile kweli eh?
Kwa kweli ni hatari sana.
Inakuwaje haya mambo? Na wewe unapiga makofi kwamba ndio sahihi. Uso, yani kikanuni na mambo jinsi yalivyo, huu sio utamaduni wa Mtanzania kabisa kabisa. Utamaduni wa Mtanzania ni kumheshimu aliye mkubwa na mkubwa kumhurumia aliye mdogo. Ndivyo jinsi tulivyo. So unatukana tu kama vile umekatika kichwa bana. Yaani hajali mtu kutokana na nafasi yake atatukanwa, kutokana na ukubwa wake atatukanwa, tena matusi ya hovyo hovyo kabisa.
Ni hatari sana.
Alafu na wewe unabeba kwamba wewe ndo mtu sawa, ndo mtu safi. Subhanallah. Vijana wa Kiislamu amkeni sana, vijana wa Kitanzania tuamke, haya mambo si sahihi, tuyapige vita. Amani ni kitu bora sana.
Tukiwa tuna jambo ambalo tunalidai, zipo taratibu nzuri ya kupita katika njia hizo na kufikia katika yale madai ambayo tunayoyadai, sio vurugu wala uvunjifu wa amani, insha Allah.
Za kulidai. Inshallah, zipo njia ambazo bila shaka tunaweza kuzitumia kufikia katika yale malengo ambayo tunayatafuta ama tunayadai. Ipo namna nzuri kabisa, ukifikisha unaweza ukapewa katika yale yaliyokuwa bora na makubwa kabisa. Mimi langu neno ni kwamba nikwambie kijana mwenzangu, na hata hawa ambao viongozi wa dini wanakuhamasisha sana kijana, kijana, kijana. Wakati huo wanakuhamasisha wewe kijana, wewe kijana wake anasoma, yuko zake anasoma Marekani, anasoma Switzerland, anasoma Australia. Yeye anakuhamasisha wewe kijana ambaye kwenye mrengo wake yeye haupo.
Haupo.
Haupo kabisa, lakini na hata ukiumia haji kukuona
Na hata ukiumia, kwani hata hao walioumia juzi nani alishaleta hata kiroba hivi cha mchele cha kilo 100?
cha mchele bana. Sasa hichi bana ndo madhara uliyopata, ndo hiki kimepatikana. Maana yake kumbe anafanya chapuo kwa ajili yake yeye na maslahi ya wenzake ambao wapo katika genge moja. Kwa hivyo nikwambie tu, zinduka ndugu yangu ambaye unayetufuatilia katika kipindi chetu hichi, kwamba tayari hali tulipofikia ni mbaya sana. Usikubali kabisa kuhamasishwa na malaya ambao wako nje kwa kupiga kelele tu. Wao wanaingiza pesa kwa kelele zao zile, kwa matusi yao wanaingiza pesa. Wewe unahamasishwa hela ya kula tu ugali na dagaa, vumbi linaruka, unaingia mtaani. Wewe zinduka, acha mambo haya ni hatari sana katika afya na maisha kwa ujumla wake. Kubwa, tuendelee kushikamana, tuungane, tuendelee kulinda tunu ya amani katika nchi yetu ili maisha yetu yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Serikali na yenyewe inatuona, inatusikia, tunaweza tukafikia katika yale yaliyokuwa bora ikiwa tutashikamana nayo serikali yetu kuyaendea yale yaliyokuwa mazuri. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunaamini kheri nyingi zitapatikana. Langu nikwambie kijana mwenzangu, chukua hatua, na hatua yenyewe ni kuungana kwa pamoja, kushikamana, lakini pia kuhamasishana, kutengeneza amani na kudumisha amani ya nchi yetu ili kubaki kuwa salama na taifa lenye historia iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.